Ndoa unayo unatamba nayo. Eh? Nimekuchoka. Sasa umenichoka fanya nini asubuhi? Unajua kuna vitu unashtuka. Mtu kanichoka ila yuko hapa kwenye watu 1000 na 2000 na. Wewe si ulale wewe, umepiga hata mswaki. Unajua hujapiga hata mswaki. Mimi sisi watu wazazi, we baba, unamaliza lipstick, usinimalizie lip shine. Si watu wazazi, very demure, very reality. Tuko tu ndani hapa kazi yetu kupiga simu, hey baby, hello. Vinaingia vidola hivyo. Yaani sijala mela ndo anarudi. So unataka kushindana na upepo? Unataka kukimbiza upepo? Utanishikia wapi? Toto, shika adabu yako, koma koma koma. Gigi mambo, yule shemeji yetu mchezaji umemwachia kwani? Sijamwacha, hajaniacha. Sielewi tu mimi mwenyewe kama niko naye, kama siko naye. Yaani mimi kuna muda tu mimi namchoka mtu. Na kwa tunamwangalia naona bwana mapenzi ya long distance, mniambie wewe, unaniambiaje? Gigi nipe mimi Hadija, ng'ombe 50 natoa. Jamani wewe 50 wengi, tugee hawa wawili. Huyu mwenyewe ng'ombe watatu. Ng'ombe 50 baby tunafungua na msingi. Hapo hapo tunafungua mabucha hayo Hadija.
Hapana.
Mabucha ni mingi kwa Hamisa. Nina mabucha pale sisi zote ameandika Hamisa bucha, Hamisa bucha, Hamisa bucha yale mang'ombe. Hivyo wamekula kulaje wale?
Eti amesabucha.
Hamisa bucha baby, Hamisa bucha leo tu ni minyama minyama ming'ombe ming'ombe. Huku na bucha ile la utumbo tupu, bucha ile maini ya ng'ombe. Baby linalofuata hilo ni steak tupu, kitaka mafuta ya matakoni yapo. Yaani ni bucha li bucha li Hamisa bucha li. Ng'ombe 50.
Mapupu.
Mapupu, supu ya mapupu inapikwa nje ya mabucha. Bonge la jungu. Nyie ng'ombe 50 mimi ningechanganyikiwa. Yaani unapika mapupu njia ya bucha pale pale, yaani una ng'ombe anachinjwa pale, zizi pembeni. Yaani Hamisa bucha li mji mzima, Hamisa minyama, Hamisa minyama, Hamisa minyama. Na mwenyewe sijui minyama anayo mwilini. Nyie mnafikiri masiala eh? Ng'ombe 50. Aya, Kariki anasema Prince ndio alipendeza sana. Jamani huyo mke wa mtu kulikoni shosti yake? Kakazana kusifia huko umebaluza. Yeah. Priscilla alielewa concept. Mnigeria kumbuka yule. Si unajua sio Makonde, sio Mzalamu yule. Hata Zanzibari hapa juu anapoona kama kaenda vacation. Ila kaelewa. Kaelewa, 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 kaelewa. Dada anataka nikamuungishe mama, ni sehemu gani? Baa yake Kurasini, ukiwa Kilwa Road pale. Bahari Salisa, ukipita kituo cha bandari kuna kituo kinapata kitu Mivinjeni. Kabla hujafika ufundi pale katikati lazima umuone. Kakaa viti viwili vyote katamba, mamangu kajiachia na muda. Halipi kikoba, yani halipi chochote, sisi tuko huku tunahangaika tunamtumia. Kakaa tu bia na kunywa mwenyewe. Wewe uogopi? Gigi nakupenda sana yani, nakupenda pia sana. Kuna mtu ananiambia sijui nani kaenda Zanzibar, waende mimi nikafanya nini? Tuvulie t-shirt tuone matiti. Mamako anayo, mwambie akuonyeshe. And I love you, I love you too real. Mbona watu wa Yanga tu? Ha! Habibi, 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 tuache kidogo. Ananiambia Gigi niko serious na ng'ombe 50. Hebu andika akaunti ya ukaka mwenzangu. Tufungue Gigi Mane Bucha. Wewe mtoto anaitwa Frankie Wamoro _TZ, yuko hadi verified. Watu unajua kweli watu wanataka kuoa wake hamna. Mdogo wangu olewa.
Yaani mimi naona wanaume ndo hamna sasa.
Wanaume ndo hamna. Bebe unaweza kuolewa na mtu kumbe shoga yako.
Kwa kweli.
Yaani unaolewa na mwanaume kabisa, unafunga unacheza na kwambia tunakatika na vibao kata. Usiku anakwambia mama mtu. Wewe mwanaume kiniita mama mtu mimi nampiga. Sasa siku anaita shoga yangu. Ah ah. Wanaume jamani mmekuwa wachache sana. Sasa hivi kuolewa ni kuogopa. Unaangalia ni kuoa nani? Usikute na kuoa Hadija. Unajua uko na Hamisi, kumbe uko na Hamida. Ha! Ah ah. Mimi sijazoea hivi ya maisha. Sijazoea maisha. Unaishi sehemu gani da? Naishi nyumbani kwenu, nataka kunivamia. Wewe hujui kama AKA alitoa location yake ndo akapigwa risasi. Kwanza Nyumbani kwangu mimi ukija wewe unajua Kiingereza, maana mlinzi pale ni sijui Mzambia, sijui Malawi. Baby, watu hawarudi pale. Nimekuja kumsalimia Gigi. Kola, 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 kola. Kola, ukishamba kola, una kola, una juice kola, una chemi kola, chimba. Ha, unaletea ushabiki nyumbani. Kwani wewe pale umeona maziwa? Na wachanganye eti si ulivua picha kwenye picha yako. Alafu nitakublock usiniletee mazoea mimi wewe. Mimi nishapuka kwenye kutaka kuongea na watu ambao akili zao chache. Mwenyewe zangu mbili. Nimetoka Muhimbili juzi hapo kupima. Kwenye 100% ya akili, zimebaki hizo mbili, 98 zote nazitafuta bado. Yaani nibaki na 2%. Anxiety, traumatized, yani baby niko very bipolar and by no. Yani diagnosis to the little cycle. Wewe nijifanye mwewe nitakuonyesha mimi mwenyewe. Siogopi napoaga tu. Na ni kitu kizuri kwa mtu kama mimi kuamua kuna siku nyingine unalala unakuamka kama hivi. Ila tuzo mmetukwaza. Kwa nini watu eti swala la tuzo watu wamevaa kama vile wameshona magunia, shona maparachuti mama, watu wamevaa mazulia dada. Nini maneno yangu mtajua mwenyewe. Eti unakuja kukuta something is not giving the tuzo. Where is the tuzos? Where is the tuzos? We need the tuzos, okay?
Amesema next week.
Next week. Asa hiyo asiponialika hii inafeli tena.
Mganga wako mkali.
Mganga wangu mpe bia anapanda fast jet. Nchi siami. Milo nimependa. Jamani mpunguze kuchukiana. Yaani hizo Marioo kapanda kana naimba kwayo. Umuone watu wamezimana kule wewe. Yaani tukaingia ukumbi umejaa, Diamond kaonekana kabaruza. Lakini kama ulipandishwa kabla ya Diamond, baby unaonekana kama unajua ile mabata madogo dogo yanaoga, unaonekana unafanya hivi, unatuchekesha. Ila sio kitu kibaya. Marioo ni msanii mzuri sana, ila next time watu kama show kama hizi hata kwenye performance zichukulieni kwa ukubwa. Wewe stage iko hapa paka Mbagala, unaenda na madansa wawili, si mnaonekana kama vitoto
Jamani, mbona Wafaransa wao ambao kina nini Dadju wameimba kuwa amba wenyewe.
wenyewe wenyewe ndio hivyo. Kaka Nasibu alichokifanya ukitoka hapo unaona wote jamani. Sababu kwanza dadako ambaye anataka kupendwa peke yake alivyoingia lazima nikasema leo wewe moto kivumbi, nikasema kabaruza.
Laki nyingi.
Akaja mwingine naona blue tu, unaona watu wanabebana wanalala, nikasema wanafunikana. Na hii kwenye tasnia inabidi watu wapewe idadi, kama mnakuja na madansa wasizidi jamani 100. Wewe nani pale kulipa madansa 100 zaidi ya Diamond? Unafikiri yule amekatiwa tiketi na trace kaibaruza boti nzima baba yako Nasibu. Anaambia unataka kuperform nini mbele ya Diamond wewe? Unaenda kuimba nini pale ndio baba yako kashaka. Amesimba la basi tego.
Hajabeba madarasa tukabeba mpaka magari yake.
Kabeba na magari yake kayapandisha boti.
Anapanda tu beba nyuma.
Kachukua pantoni. Bwana mimi kashindwa kuibeba Wasafi aivushe Zanzibar.
Yeah.
Nasibu eka eka anazipenda alizaliwa nazo. Hivi nyinyi mnajua simu yangu itazima mtakosa mambo muhimu. Chaji yangu iko. Hebu nitolee, nani anachomekea chaji huko? Kebo yangu sio iko wapi? Epi.
Wala ndo sijui uko nchi.
Ngoja Epi anamwandaa mtoto. Chukua kebo pale. Ni nini naongea uongo na nipiga madole ya nini? Mimi hata hela nitishi kidole tu hicho. Yaani kabaruza Simba la Masimba kaingia, alivyoingia sasa Simba la Masimba. Wewe hata uende vipi unaonekana swala. Swala. Swa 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 na na la. So wangi Hey, Marioo, kuna vitu vinavunja mimi si msanii, kuna muda mtu anapendeza unasema mimi hata nikienda pale nitachezaje? Maana mtu yuko humu tu, naomba kapendeza, ana madasa wamepiga step wamejipanga. Wewe ulichukulia juu juu hujui. Mujifunze hiyo. Next time mtakuja kuuana stejini hapo. Sababu kuna muda dansa aliruka kama sarakasa kamdondokea mtu kwenye kichwa. Akasema jamani mko wengi. Mtakuja kutuua. Yaani mtu karuka ili butu butu ki. Sema atamdondokea Jux huyu mume wa mtu kaoa juzi. Come my love. Utafumbua kesho nini? Mariam njoo. Njoo. Njoo hapa. Sitaki kuonekana na kuonea. Kweli unataka kwenda shule wewe, wewe mtu dada.
Nimemwambia
Umemwambia wewe mimi nakulipa kwa ajili ya nani sasa?
dada, ambia Maila usivae. Maila ndo kama hivyo anavaa.
Maana nataka kuvaa hii ndani. Ndio kuna rafiki yako ashakuvaa hivi?
Au ushawahi kuona mwanafunzi anavaa singlet ya hivi? Kwanza hii swimming costume hii. Hii mkavue huko, usilete ushamba mshamba baba yako msio mshamba yule. Hii ndio uende yani kinang'aa hivyo unaenda kuogelea na kusoma. Wewe mtoe singlet, singlet nyeupe sisi zipo pale mbeshe. Huyu ni mtoto anakuzidi akili unamuogopa. Mmenielewa? Mimi msanii wewe usinichanganye. Mimi msanii, dada msanii, ukisikia dada msanii mahali ndo mimi. Ukisikia tu dada msanii, dada msanii ndo mimi. Msanii ambaye sina mambo mengi, sio lazima nipande stejini na kula, sio lazima niwe na biashara yote naishi. Naweza nikaenda tu pale kwa Lugumi nikaanza kumwambia tajiri, kipara kinang'aa vizuri, bosi wangu angalia mvi zinakaa vizuri sana, ndevu zimenyoka, nikala. Kwa hiyo mimi riziki yangu isikuchanganye. Ishi maisha yako, ishi maisha yako, nitakuchanganya. Yaani mimi lazima nitakuchanganya, nitakuvuruga. Mimi nawavuruga watu viumbe. Kwa hiyo ukiniendekeza mimi nitakutraumatize baby. You wanna be traumatized? Then best with me. You regret the rest of your life. Eh? Wamna. Nani Dazuchu anaweza kaolewa pia. Kwani nini? Ila jamani, mimi mwenyewe nilikuwa najua anaolewa. Nimesikia hadi mpaka nilivyokuwa Libya. Ila akiolewa pia pambe. Ila hata akiolewa si kama eti kaka ataacha mambo yake. Kaka mimi nampenda pia, aje niamue tu. Nasibu ni mtu fulani. Hata ukimnunia kitokea hapo unabaki tu. Lazima irudiwe sababu nataka tena. Wewe unafanya mchezo wewe. Hili goma no, unajua wewe tunaujua. Lazima utake mtoto kauta ndo ile. Nimepokea simu hapo kidogo na kutoka kwa Matambo, kuna message imeingia. Najua unaniangalia tajiri. Kaka zangu wananipenda sana kina Lugumi jamani Matambo. Salute. Come na enjoy show. Gigi my baby. Gigi Lugumi. So guys, back to the point. Mimi sidhani kama nina tatizo. Nani kaiba mume wa mtu tena? Kamuiba mume yupi? Tuambie mume mwenyewe, sio mnatupaombea roborobo. Eti yule alijifanya kapinda eti kaiba mume wa mtu huko. Si yule na mwenzie kajikuta amepinda. Anataka kuingilia penzi langu jipya. Afa juu kushangwe mambo pambe. Jeshi la mtu mmoja ukija ujipange. Ushamjua nani? Tunaimba kwa, yaani tunakujibu kwa nyimbo. Eh? Kamuiba nani? Kamuiba nani? Mimi nipeni ombea, msinipe ombea roborobo nimalizie. Alafu tujue tunafanyaje. Kama tumeweza kumuongelea D Voice na koti lake la Black Love from Paris. Eh? Lazima irudiwe. Hiyo show. Kama mnavyoimba nyimbo zenu, lazima na itarudiwa. Jamani irudiwe tu. Tunataka tujue tuzo. Na kama hivyo waganga wenu ni wanafanya kazi jamani. Mmezimana mpaka shughuli yenyewe wameizima. Wabongo fanya kazi. Kwa mmewaambia waganga wenyewe zimeni show hii kama tupate tuzo. Nyinyi. Inarudiwa, haya muende mkalale vilingeni huko mshane na magauni mengine. Maana jamani mtatuua. Harmonize je? Harmonize naye kashtuka kama nilivyoshtuka mimi kuliona Rolls Royce Zanzibar tu. Hamna kingine. Mnanisikia? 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 Mnijibuni kwanza. Mnanisikia? Au maana mtu ashapiga simu. Yaani mtu dereva ananiona live eti naye kapiga, si hajapiga oni hapa. Ah. Siwezi tu kumshamba dereva mwanangu ndo namkabidhi ampeleke shule, lakini mnanisikia? Kama mnanisikia mnisikie nikata simu yaani mimi nikitoka hapa nakuongea na Beni atalia ile. Anko Beni maiwa. Eti hawanisikii mwenzangu, tunakusikia. Mbona mna kama wewe the fashion nini wewe, nitakubabua wewe. Nitakufua. Afu nyie nimekaa juzi nimewaza. Ha? TID aliniambiaje? Sema TID. TID aliniambia kwa nini pale kwenye nembo ya danger wasitoe lile fuvu wakakuweka sura yako Gigy Money, kwa sababu ukionekana tu ni danger. Nikasema kama kweli wewe unaonaje? Mi danger baby mwenyewe kuna muda najiogopa. Yaani kuna muda niko jamani.
Hapa nilifanya fanyaje? Nilipiga pigaje miso miso? Anasema wewe unaweza kumfua mtu wewe. Mimi baby, waulize unaonijua. Mimi sijui kuongea. So kukufua. Baby, nahakikisha damu za pua zinakutoka. So yani nahakikisha una ngeu. Yani baby tunapigana. Yani tunagaragazana. Tukifika polisi wote hatufahamiki. Kama una kitambulisho cha kusema mimi ndo huyo kwenye picha. Hii sura. Hata kuvua na mawigi sio shida zangu. Nataka kufua vizuri tu. Huo ustaa uweke pembeni, tulete dharau mbele yangu. Hivi mimi baby sina chochote zaidi ya tu ya mikono yangu nakupiga. Ndio nakupiga tena nakupiga mimi kwa nini? Hata yani kuna mtu natamani nikutane naye siku tuko private mimi na yeye. Yule ambaye mdomo wake anaupaka mafuta kama kitumbua. Baby yule nampiga, kwanza namshika makalio yule. Nambinya hivi. Yeah. Mtoto mzuri mchumba tu. Yaani nimechoka watu kuonewa. Mtu akinionea sasa hivi nampiga. Sitaki kutukanana, sikujibu. Yaani kama mbele za watu nakupita, nalinda brand. Kuna sehemu tunakutanaga wenyewe akili ziko very demure. Baby nakufua. Nakupiga. Yaani tunapigana. Kama tunapigana sawa, lakini mimi kwenye moyo wangu, akili yangu, mvutano mvutano utakuwepo tu. Yaani hakuna msamaha. Yaani kuna muda watu wengine ni kupigwa baby, usipomfua mtu akuheshimu. Unajua? Yaani kuna watu mimi nishasema tukutane kwenye harusi hizi nitawanga kama yaani kama nimesahau. Tutakutana kama nimesahau. Kuna sehemu inaitwa haina jina, tutakutana. Inawezekana hata nchi jirani baby. Na kufanyia shindi. Hapa tutarekodiwa. Utaona kiki sijui jana Mr. Kelele. Tutakutana. Ha? Kama kweli vile. Wewe hujanikuta mimi kwenye ngumi. Silaha yangu ya mwisho nikikushindwa mbio.
Kia Mungu jamani.
Yaani nikiona nimeshindwa mawe mbio, yaani miji yoyote mitofauti hapa duniani kweli napigwa, unapaka unapigwa, unapigwa pigwaje wewe? Kitofa baby. Kitofa cha kichwa. Tutajua kesho majengo hapo serikali. Mimi naenda zangu polisi, wewe hospitali kikubwa usife, utanitia kesi na mtoto. Yaani baby kitofa cha kichogo huku kinakududukia. Unasikia tu kichwa kimenoki namna hii. Hii? Yaani mimi nisikuteta ngumi ya pua afu nikakimbia. Wapi kupigwa paka ile mgaragazoni kama mieleka sio Mwakinyo. Mimi sio Mwakinyo. Baby nakuvizia. Ah, umeisha. Na najifanya kama sikuangalii. Kama nimesahau kitofa chako. Lazima umtafute mganga wako na daktari wako wa moyo na wa mifupa akupime. Are you okay? Yaani ile medula lenyewe nalichezesha ile fuvu. Mimi siwezagi ugomvi, lakini mtu akinichokoza kwa nini simpige? We tutapigana. Baby kitofa. Alafu mimi nataka sasa kuna wengine ukiwapiga unakuta pressure. Anza kuitwa tena central size. Naambiwa tena unahitajika, unahitajika, unahitajika. Amna, huyo si mchambi. Huyo si mchambi. Ataenda kufanya photoshoot bure. Hoja eti wananiambia nimchambe kichogo. Sasa kichogo nimchambie nini? Kichogo mjui kichwa kipasi. Wewe mtu hana chogo. Hana akili hana. Kichwa kimekaa hivi. Pa! Akili unatoa wapi? Wewe una akili. Wewe mtu ukitaka kujua mtu ana chogo, anaweza kukupigia simu hapa Hadija. Akwambie, mwambie tajiri mimi ninajiheshimu, nina maisha yangu. Ni mwanamke anayejitambua. Wewe mwanamke jitambua na wewe mwenyewe, yaani unajitambua kumbe wewe mwenyewe utambui kama unajitambua. Unataka watu wakakusemee. Kichogo hayuko sawa. Mimi siwezi kumuongelea tena, ametrend sana inamtosha. Hiyo level inatosha. 'Cause Kiki is Gigi girl. Kiki is Gigi girl. Kiki is me girl. And this motherfucker when try to fight with me, this time I want to use only English to fight. 'Cause I know they can't speak English. Their English is what? Demulo. Mtu anakwambia demulo. Not demure. Your English is demulo. And I'm demure. Very mindful. No matter where. My English, like I can call all the U.S. embassy here to talk to me. My English can take me from one country to another. My English, I can even call the boss lady down. Kamwambia tu banange, you know what, Zari, my sister, help me even 10K. I didn't eat it today. My English is very, very, Ya kuungaunga, lakini nikituliza kichwa mimi wewe Kiingereza nakijua, nikipata bia zangu hizo. Aja. Wewe DJ hujanyo. Nikipata shoti yangu la gidi. Yaani mimi Kiingereza nakuwa yeah, tell me, tell me, tell me. Ila hapa kukiunganisha na kwa shida kidogo. Ila ndio ukishanikuta nimeweka gidi. Gidi limesimama gidi. My friend, English is the English. Is the real English. Guys, leo ni lini? Jumatano, right? Au Alhamisi? Alhamisi. Watu mnaenda kazini. Ngoja mimi nimshushe mwanangu anaenda shule.